What's good SNS family, na kwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kutazama 25FLOW. Nafahamu ni wiki kadhaa zimekatika tangu mwaka jana hatujakutana hapa kupitia show hii. Show ambayo inakusanyia story kibao kutoka nchini Kenya, 254, na unakuwa unazisikia kila wiki, lakini kuna baadhi ya wiki ambazo hujatusikia. Na hii ni of course ni kwa sababu ambazo ziko nje kabisa ya uwezo wetu, au sio? So leo tumerejea tena na tutaendelea kutazamana ama kusikilizana hapa SNS kupitia 25FLOW, nikiwa mimi Chris Favors, lakini Mkamburi all the way kutoka Kenya. Mambo vipi Mkamburi? How you doing?
I'm good. We need drum rolls. Yani like unikaribisha. Woo!
Like that?
Yes. Like that. Thank you. Asante. Mwaka mpya vipi? You know we've not seen each other the whole of this year.
Kabisa hatujaonana kabisa tangu mwaka umeanza.
Mwaka umeanza unaisha.
Yeah, 2021 kwangu mimi imeanza vizuri na nategemea itaendelea vizuri pia.
Okay.
Sijui kwako.
Yeah, iko. We are still bado tunacheki cheki lakini so far so good. Hatulalamiki, tunashukuru Mwenyezi Mungu because we are alive na tunapatikana na Flow is officially back. Officially. Yeah, it's officially back. So people need to chill.
Watu wanataka kufahamu ulikuwa wapi Mkamburi mpaka hatujasikika siku ya wiki hizi zote.
Vile umesema jamani Chris, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu.
That's right.
December was busy. December was it was ya ilikuwa kidecember, you know? It was crazy. So and then we had to refocus, re-energize. Kuna vitu mambo mawili matatu tulikuwa tunaweka alignment. So yeah.
Okay.
So guys just need to chill kwa sababu there's so much we have in store for them.
That's right.
Wasijali, yeah, wasijali.
That's right. So leo tutakuwa na story kubwa na of course Mkamburi ana mengi sana kutueleza kutokea 254. What do you have leo, Mkamburi?
There is so much vibe. Actually nafikiri huu mwaka mwanzo umeanza, yani sijui Kenya, maanake hata sasa hivi tukiangalia habari, yani very inatusumbua sumbua, maanake kumekuwa na vitu vizuri, kumekuwa na mambo ya entertainment, alafu pia kuna mambo ya current affairs ambayo yanafanyika, of which hatuwezi kuassume hivyo vitu kwa sababu bado ni vitu ambavyo vinafanyika. So kumekuwa na issue ya Naomi Campbell, kumekuwa na stories za mauaji, I think that's tanzia kidogo, alafu kuna ile story za kina Eric Omondi, and then vitu tu vingi vimefanyika. So we have everything, but we are going to zoom in at least to focus on the main three stories.
Okay. Tuanze kwanza na issue ya Naomi. Nini kimetokea?
Okay, so Naomi Campbell mwanzo amepewa, sijui mnaisemaje ambassador na Kiswahili, please tell me.
Ubalozi.
Ubalozi, yes. Sisi tusema amepewa ambassadorship.
Yeah.
So amepewa ubalozi wa kutangaza Kenya tourism, Magical Kenya. It's brand Magical Kenya. So Naomi Campbell, wale ambao wanamfahamu vizuri, ni supermodel, businesswoman, actress, amekuwepo long before. Nimesema hichi kitu hata kusema, yani amekuwa before way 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 back, ni legend kabisa yule mwana.
Mkongwe, yes.
Alafu yes, amekuwa akija Kenya for the past 15 years. 15 years bila hata sijui kulipiwa, kufanyiwa nini. Yani yeye holiday zake zote za December for the past 15 years. Nafikiri mtoto amezaliwa, amelelewa mpaka sasa hivi amekuwa miaka 15. Naomi Campbell has been coming to Kenya just to holiday in Watamu, Malindi pale. So mpaka amepewa jina la Kigiriama, yani amejulikaniwa mpaka na wale locals wa kule, manake she's, kila December anajua Naomi Campbell is coming to Kenya. So akina Najib Balala, who is the cabinet secretary wa tourism, wakamfata pamoja na kina Mohamed Hersi na ile timu yote ya tourism, wakamwambia jamani, because wewe umekuwa ukija nyingi, tunataka utufanyie Matangazo, advertise for us.
Na Naomi anakaa UK, si ndio?
Sababu
Kwa watu ambao hawafahamu hilo.
Yes, wale watu ambao hawafahamu, she's been, tukisema yani supermodel, it means she's literally been all over the world. So ni mtu ambaye anajulikaniwa, alizaliwa, ni mzaliwa originally wa UK original, lakini sasa hivi nafikiri anakaa yuko state, yupo state, yeah.
Yeah.
So issue kubwa hapa imekuwa vile alivyopewa the ambassadorship ama hiyo role ya ubalozi, watu wakakasirika, wakawa wanasema jamani, mbona hamjachagua local ama mtu ambaye sisi watu tunao ma celebrity wakubwa wakubwa ambao wanaweza pia wakafanya hii kazi, mbona mnamchagua mtu ambaye kikweli si Mkenya? Alafu kitu cha pili, yani it's like you guys, you're reaching, ni mtu wa mbali sana. Hapa hapa tuko na kina Lupita Nyong'o, tuko na kuna madamu mwingine a model pia anaitwa Emma To, kuna kina Debra Sanaipei, a lot of names watu wakataja. So in their defense, na ni kitu mimi nilipenda, watu wale ambao hiyo ministry wakajitokeza, na hii ilikuwa statement ya Mohamed Hersi, akasema kitu cha kwanza, Naomi Campbell hajatulipisha hata sumni kufanya yale matangazo. Yeye alisema tu, manake mimi napenda Kenya, I love Malindi, I love coming here for holiday, I will do this thing for free. And you know, mtu kama Naomi Campbell hata akifanya appearance fee yake Kenyan money, sasa sijui pesa za Kitanzania ni pesa ngapi, anachapwa 27 mil.
Kama dola ngapi hiyo?
Sasa ndo sijui ni kama dola ngapi, but it's a lot of money. So it's either 27 or 2.7 million, but ni hela nyingi. It's a lot of money. Okay, so wakasema hajawalipisha hata shilingi moja, hata sumni, hata peni, kwa sababu Naomi Campbell akifanya appearance mahali popote ana charge 2.7 to 4.5 million. So 2.7 million, sijui pesa za Kitanzania ni pesa ngapi, lakini that's a lot of.
Hiyo ni kama zaidi ya milioni 56 ya Tanzania.
So, ukasema Lupita ni mtu mwanzo sasa hivi you just cannot access Lupita Nyong'o ati unamwendea tu kama ambaye ni jirani yako ambaye mnaketi kibarazani mnapiga chai sijui na mnasengenya sengenya pale. Now she has agent, lazima unaenda through the agent na agent naye atakata pesa nyingi sana. Ni mtu lazima mwanzo upitie agent nini, you just can't access Lupita directly. Alafu wakiangalia figures za Naomi Campbell, Naomi Campbell has a higher following. Akona ni I feel 13 million followers compared to Lupita Nyong'o. Alafu platform zake zote yani tukizichanganya zote ana influence 13 billion. So watu wakacomplain, lakini I think after ile reasoning kupeana watu kidogo ikapunguka.
Wakawa wameelewa.
Naomi mwenyewe kidogo wakawa wameelewa. Naomi mwenyewe akaambiwa usijali, manake nafikiri kile kitu pia kilikuwa kimemkwaza. Akaambiwa hata usiwatilie maanani, manake Wakenya ndo tuko hivyo, kila kitu sisi yani we have to constantly talk, we have to do what. Lakini ukiniuliza mimi, I think this is a good move, itatusaidia sana because tourism yetu,
Of course yes. Imetokea Tanzania pia, Sho Madjozi kutoka South Africa naye amepewa ubalozi wa masuala haya ya utalii.
tourism. Yeah, I heard about
Wasanii wengi wamekuja wamecomplain, wamelalamika sana kwamba inakuwaje mtu ambaye sio Mtanzania anapewa ubalozi wakati kuna wasanii wa Tanzania. So ni issue hiyo hiyo ambayo imetokea kwenu pia kwa Naomi kupewa ubalozi wakati kuna wazao wa Kenya. Kwa hiyo yeah, na nafikiri imetokea katika wakati mmoja kwa sababu hata Sho Madjozi ni mwishoni mwa mwaka jana. Mwaka jana alivyokuja mwezi wa 12 ndo akawa amepata huo ubalozi. Yeah.
Okay, na nyinyi mlipewa sababu ama no one explained anything?
I say it's crazy, lakini I don't know, nadhani wenyewe mamlaka wanafahamu hilo.
Okay, maanake sisi after they explained kidogo ule moto ukapungua, alafu watu wakasema poa.
Yeah. Mkaelewa.
Yeah, like okay, so if that's the reason then fine.
So kiufupi Naomi kafanya for free just hivyo kwa sababu anaipenda Kenya.
Free. For free, man.
Bure kabisa.
I think Kitu tu atakuwa pengine wanamfacilitate ni zile hoteli. Tena pia unajua hiyo si kitu kwa mtu ambaye ana hela. Ukiniambia mimi ati nakulipia kuja kulala hotelini sijui nini, vitu nimejifanyia for the past 15 years, it's like nothing.
Yeah.
So it's free. Yeah, it's a good move. Mimi nimeikaribisha kabisa, manake tourism yetu had dipped 70%.
Anyway, story ya mwisho ni story ya ERIC OMONDI. Eric bwana amekuwa na trend sana karibia mwaka jana mwishoni mpaka kuamkia mwaka huu. Na kuna muda unajua mimi before ile reality show yake inaanza ya Wife Material, kuna muda nilianza kuamini kama kweli inaonekana ERIC OMONDI anatafuta bibi kweli, anatafuta mke, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Okay.
Na kingine ambacho kiliniaminisha ni baada ya kumpata yule mshindi wakaenda sijui honeymoon, nikaanza kuona zile picha na nini, nikajua oh, Eric inawezekana kweli ameoa, kwa sababu siamini kama kuna mtoto wa mtu atakubali kufanyiwa vitu kama vile alafu haijaingia kwenye ndoa. Sijui unanielewa vizuri, ama just tu ni kwa ajili ya kufanya ni show tu, sio kitu cha kweli. Lakini mwisho wa siku amekuja kuandika yeye mwenyewe kwamba ilikuwa ni scripted show, yani kwa maana ya kwamba waliandaliwa script, kila kitu ambacho nakiona pale kiufupi alikuwa ni maigizo.
Unajua Chris, I think hii ndo tofauti yetu sasa. Manake nyinyi nafikiri kwa the culture thing ya Kitanzania inakuwa ni ngumu mtu tu kujitolea. Unachukua warembo wa watu, warembo sijui 10, warembo 7, alafu wote na what do you people call it, mnalishana, yes, something like that. It's really hard. Lakini hapa Kenya, for those of us who know, yani hatukushangaa kabisa, because everything ambayo ilikuwa inafanyika pale kikweli, it just looks like there's an end goal. So vile vile alivyoannounce ati sijui yeah, the show was scripted sijui nini, kweli watu walimuingilia, watu walimind sana. Akaambiwa upumbavu gani huo sasa, mna kiss kiss all over, you people are doing all this nonsense mbele yetu, mnavalishana mpaka pete, mnafanyishwa sijui maharusi fake nini, alafu mwisho wa siku mnakuja kutuambia kwamba kipindi kiko scripted. Kweli it's not right. Lakini for those of us who knew, yani tulikuwa tunaona na unasikia ile project yote walikuwa na market tourist, inaitwaje, travel company fulani pale. So ilikuwa tu ni mkataba wa kibiashara. Kuna travel company, kuna biashara ya mvinyo, ndo kitu walikuwa wanafanya. Alafu pia kuna ile kampuni yake ERIC OMONDI mwenyewe, big, sijui ni Big Time ama sijui ni Big what, yeah, Big Time Entertainment. Pia hiyo either Big Time Entertainment ama Big Entertainment, something like that.
Yeah.
Pia hiyo it was one of them. So wakasema mwanzo hata sasa hivi kuna nyingine moto nyingine inapikwa. Sasa sijui kama kweli after kutufanyia kile kitu tena watarudi na kitu gani kingine tena watu, and they convince us that this is something worth watching. Mi sijui kama mimi ningeulizwa, I would have said hawange reveal kile kitu.
Yeah.
Ange ignore, assume wale watu ambao walikuwa nafikiri kwamba kweli it's the truth wabaki hivyo hivyo. Sisi ambao tuliona kwamba this is not true, is a lie, tungebaki hivyo hivyo. But now the fact that yeye alitoka akatuambia ati kwamba oh, the show was scripted, the show sijui nini, wewe unafikiri tutamchukulia serious tena? Hata kama kuna kitu kingine atataka kufanya, kweli tutamwona hana ubunifu.
Sure, kweli.
So I think hapo PR yake haikumadvise, ange ignore, assume. Manake hata vipindi vyote hivi sijui kina Kardashian, akina sijui kulikuwa na kipindi kingine I think kile cha Wema Sepetu at some point.
Yeah.
I don't know what was the name of that program.
Cha Wema Sepetu
Na kina
kilikuwa kinaitwa In My Shoes.
In My Shoes.
Yeah.
Ukiangalia pia hapa Nairobi Diaries hapa Kenya, everything is scripted. But the fact that sisi kama mafans tukiwatch hatupaswi tujue kwamba hiki kitu kiko scripted. So hapo I think hakucheza, it was not so much, because anything akifanya sahii, honestly Chris, everyone will say oh please, scripted, fake, nini, so tutamdismiss.
Yeah.
Bure. But yeah, let's just wait and
Okay.
what he has in store for us.
Yeah, lakini amejitahidi at least kutrend kwa miezi yote, amini kwa muda ambao amefanya hii show, kwa sababu nilikuwa naona hata impact ya show yake YouTube imefanya vizuri sana.
Yeah.
Social media alipata hiyo nafasi, watu attention ya watu walikuwa wameichukua sana, na Kenya hopefully alikuwa na trend sana, sio?
Alitrend mpaka when he did ile harusi yake fake. Harusi fake ilitrend I think for a full week. Tena hicho kitu Kenya kufanyika, my friend, sisi watu wanatrendishaga tu ngoma huko. Yaani ukiona vitu kama vile vimetrend ujue kweli he put in the work. Kwa sababu Shakila alikuwa, watu walikuwa sijui wanagombana, wanapigana, kukawa na mangumi yanarushwa, kukawa sijui na nini. So ndio vitu tukafanya kipindi kile kikatrend for a full week. So hapo lazima tumpatie, we have to give it up to him.
Yeah.
Alifanya kitu ambacho most of us, I think, in the Kenyan space, because wa Kenya unajua sisi we are very, it's a difficult market. So ukifanya ile kitu alafu people celebrate you like that, si kitu rahisi mtu kufanya. But now the question is, next time akifanya tena, will we be that interested?
Okay. Watu unajua ni wepesi sana, watu ni wepesi sana kusahau vitu.
After he has already told us.
So hata na I think anaweza akawa convince akaja na kitu kingine ambacho watu wataona kama kina make sense pia.
Sahau. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, so I think kwanza masuala ya entertainment, we forget very fast.
Yeah.
Na pengine sasa tutaangalia ndo tumuingilie sasa like hii iko scripted, iko nini, lakini mwisho wa siku as long as hata kama una watu wanakuchamba, watu wanakufurahia, lengo lako ni people have to watch. Na ile conversation ndo nafikiri tu ndo huwa inaleta si kitu kingine. So yeah, that's what's up.
Yeah, so kama ulikuwa unaitazama ama kuifuatilia show ya Eric Omondi Wife Material, na kama uliamini kuwa ni kweli, basi sio kweli. Yale yote yalikuwa ni kama maigizo tu, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimepangwa, kwa hiyo watu walikuwa wanafuata script, au sio? Na Eric Omondi of course amefanya show yake imekuwa successful, imefanikiwa sana, na ulikuwa unaona hivyo hata hapa Tanzania imefanya vizuri pia.
Yeah,
Nilikuwa naona hata impact yake mtandaoni na sehemu nyingine pia. So big shout out kwa Eric Omondi kwa sababu alichokifanya ni kama ameichangamsha industry kwa muda wa wiki kadhaa kama sio mwezi. Watu kidogo waka get busy kuenjoy ubunifu wake na vitu vingine kama hivyo. So I think inatakiwa tumpe credit kwenye hilo.
true.
That's right.
That's true.
Yeah, Mkamburi, chochote kile cha kumaliza kabla tujaondoka?
No, I just want people to know that mimi nawapenda hata kama wananiingilia kwenye DM zangu kule Instagram, wananiponda, yani ninapondwa, nakwambia ninapondwa.
Wanakufuata DM wanakwambia nini?
Yani I don't understand.
Wanakwambia nini DM?
Wananiambia tu vitu mambo mawili matatu, but it's okay, it's okay.
Yeah.
Wajue tu. Yeah, no love lost.
Okay.
It's part of the business.
Yeah.
Yeah, and they can also follow me on Instagram, Mkamburi Chigogo, YouTube, the same case, Facebook, Twitter, kila mahali Mkamburi Chigogo, mpaka real life Mkamburi Chigogo.
Okay. Mpaka real life. I like that.
Yeah. Mpaka real life, baby. OG original Mkamburi Chigogo.
Sawa, asante sana kwa kutazama 25 Flow. See you guys next week ambapo tutakuwa na vitu vingine tena kutokea 254 nchini Kenya, au sio? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Mkamburi Chigogo. Until next time guys.